Kwa moja tunakwenda kuungana na mkuu wa wilaya Tarime Mheshimiwa Meja Edward Gowele ili kuweza kuzungumza naye pengine kufahamu mambo yako kwa namna gani na hali iko vipi sasa hivi. Habari za wakati huu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana, asante kwa kuungana nasi.
Asante sana. Habari ya huko?
Sisi tuko vizuri na asante kwa kuungana nasi mubashara kabisa kupitia EATV saa moja. Na kwa kuanza tu pengine tulipata taarifa kwamba vifo vilikuwa ni watu 9, sijui mpaka sasa hivi vimeongezeka au ni pale pale, na pia hali ikoje sasa hivi? Karibu sana.
Asante sana. Watu waliokuwa wamepotea kuanzia jana, na kwa ufupi, kwa kuna mvua kubwa zimenyesha na nafikiri kote nchini, lakini kulikuwa kuna kaya mbili ambazo zilikuwa kando kando ya mto na kaya moja ambayo ilikuwa na watu 9, watu wote walikuwa wamechukuliwa na maji, na ile kaya ya pili kuna watu wawili tuliwaokoa wakiwa wananing'inia kwenye mti. Kwa hiyo katika watu 9 walikuwa wamepotea jana, tumefanikiwa kuokoa watu, kupata miili ya watu waliofariki watu 8 kati ya 9. Kwa hiyo jitihada bado zinaendelea na nishukuru vyombo vya ulinzi na usalama vimefanya kazi kubwa sana kuanzia jana usiku saa 5 mpaka leo asubuhi, na kufika saa 8 tukawa tumefanikiwa kupata watu 8. Kwa hiyo tumebakiza mtoto mmoja ambaye anaitwa Achoro mwenye mwaka mmoja na miezi 6. Kwa hiyo vyombo vinaendelea kumtafuta kushirikiana na wananchi.
Okay.
Lakini hali ni shwari.
Okay, pengine tahadhari sasa iko kwa namna gani kama wilaya, lakini pia kwa wananchi, na pengine lipo eneo maalum kwa wale ambao wamefikwa na madhira haya?
Tumeendelea kutoa tahadhari kwa wale watu wote walio kwenye maeneo ya mabondeni kuondoka maeneo hayo na kwenda kwenye maeneo ambayo ni salama. Na kama unavyojua wananchi wetu kuna kipindi wanasogea karibu na mto, na hayo hizo kaya mbili zilikuwa katika eneo la mto ambapo maji yanapita. Kwa hiyo tumeendelea kutoa tahadhari wananchi waondoke maeneo ya mabondeni wakae maeneo salama. Na wananchi wameendelea kuitikia. Lakini pia wale watu ambao manusura wa hiyo changamoto ya mafuriko wote tumeenda kuwahifadhi kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu nyumba zao zote zilichukuliwa, hakuna nyumba iliyobaki katika eneo hilo. Na serikali imeendelea kutoa vyakula na misaada ya kibinadamu kama nguo, lakini pia tumeendelea kupata wadau mbalimbali ambao wameendelea kushika mkono na wananchi wanaozunguka eneo hilo wa wilaya ya Tarime wameendelea kufanya kazi kubwa sana. Na niwashukuru sana wananchi wangu, tumekuwa na ushirikiano mzuri sana kuanzia jana mpaka leo, na hali iko shwari, imetulia. Tunaendelea kumtafuta huyu mtu mmoja ambaye ana umri wa mwaka mmoja na miezi 6. Ni matumaini yangu mpaka kufika kesho tutakuwa tumempata.
Okay. Moja ya swali ambalo ukipita hata kwenye mitandao ya kijamii pia watu wamekuwa wakijiuliza ni imekuwaje watu wote 9 hao wa familia moja? Hili likoje hasa mkuu wa wilaya?
Hao wote walikuwa katika nyumba moja. Kwa hiyo kipindi maji yanakuja wakati usiku hawakuwa na taarifa. Wakawa wameshtukiwa wamezingirwa, na wale nyumba ya pili ambao walikuwa wameweza kujiokoa, wao ndio waliotoa taarifa kwa afisa mtendaji wa mtaa wa eneo hilo, na ndipo akatoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama saa 5 za usiku, na sisi tukaenda. Kwa katika ile nyumba ya pili ambayo walikuwa wameokolewa, kuna watu wawili walikuwa wamepanda kwenye mti, wameshikilia miti wakati maji mengi yakaendelea kupita. Kwa hiyo tukaokoa wale na tukaendelea kutafuta miili mingine.
Okay. Kwa huku Dar es Salaam kuna maeneo yanafahamika, maeneo ya bondeni, na mvua inaponyesha kidogo tu tayari watu hukimbilia huko ama watu huchukua tahadhari. Sijajua kwa hapo Tarime kuna maeneo hatarishi zaidi na wako wanaokushuhudia sasa hivi mubashara, pengine unaweza ukawapa neno kwa hili ambalo linaendelea sasa hivi.
Yes. Yes, kando kando ya mito kuna wananchi wetu ambao wanafanya shughuli za kibinadamu, wakati mwingine wakiamini kwamba maji hayawezi katika maeneo hayo.
Okay.
Kwa hiyo tumeendelea kutoa elimu kwamba watu wengi waweze kuondoka kwenye maeneo hayo ili basi waweze kunusuru maisha yao, kwa sababu maji na mvua zinazonyesha hatuwezi kutarajia zinakuja saa ngapi na muda gani. Na ninashukuru wananchi wameendelea kuitikia vizuri na elimu inaendelea kutolewa pamoja na wataalamu wote wa halmashauri, lakini na taasisi zingine, asasi za kiserikali na sio za kiserikali, kuendelea kuhamasisha wananchi kuondoka kwenye maeneo ya mabondeni.
Okay. Sawa. Mkuu wa wilaya, nikikutoa kwenye hilo, tunafahamu nchi sasa hivi inaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa na kampeni zinaendelea maeneo mbalimbali, na mkuu wa wilaya anasema ni mwenyekiti pia wa kamati ya ulinzi na usalama.
Ndio. Hello.
Naam, kama unanisikia mkuu wa wilaya?
Ndio. Labda urudie tena.
Yep, nasema nikikutoa kwenye hilo sasa, tunafahamu sasa hivi nchi ipo kwenye uchaguzi, kuelekea chaguzi serikali za mitaa, serikali za mitaa kesho kutwa hapo, na sasa hivi ni kampeni ndilo ambalo tunalishuhudia ikiwa ni jambo linaloendelea.
Ndio. Sawa.
Na wanasema mkuu wa wilaya inafahamika ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ngazi ya wilaya.
Sahihi kabisa.
Pengine sijui hali ikoje kwenye masuala hayo, kiulinzi, usalama na mambo yanakwendaje huko Tarime? Karibu.
Nishukuru kwa wilaya ya Tarime tuko vizuri. Kamati yangu ya ulinzi na usalama inafanya kazi vizuri sana, na niwatoe hofu wa Tanzania na wanatarime kwenye swala la ulinzi na usalama tumejiimarisha vizuri na tunaamini uchaguzi wetu utaenda vizuri kwa utulivu na amani. Na mpaka sasa wakati wa kampeni wilaya imetulia, iko shwari kabisa, na tumeendelea kujipanga na kujidhatiti ili kuhakikisha Watanzania hao wanatumia haki yao ya msingi kupiga kura, kuchagua viongozi wanaowataka.
Ndio.
Kwa hakuna vitisho, hakuna jambo lolote, ila ulinzi umeimarishwa. Na naomba utambue kwamba wilaya hii imepakana na wilaya mbili za Kenya, yani kaunti mbili za Kenya, kaunti ya Narok na kaunti ya Migori.
Ndio.
Kwa hiyo maeneo hayo yote tumeimarisha ulinzi kwenye maeneo ya mipaka. Tunaamini kipindi hiki cha uchaguzi tutafanya kazi kubwa ya usiku na mchana kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanatulia, lakini wanashiriki shughuli hiyo ya kiuchaguzi vizuri na kwa amani na utulivu. Kwa hiyo hakuna shaka ndani ya wilaya.
Okay. Sawa, asante, kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, ni mkuu wa wilaya.